Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mungu vile vile kupata kiongozi thabiti. Mama nimefanya naye kazi nyuma, lakini ni mama ambaye shupavu kwenye kazi. Na niwashukuru Chama cha Mapinduzi kwa mkutano mzuri ambao wameuendesha, mkutano ambao umekuwa na demokrasia nzuri. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa kwa Afrika nzima. Unaona chama ambacho watu wanakaa, wanakubaliana na wana move forward. Kwa hiyo na uhakika kabisa ni kikao ambacho kimekuwa kina matunda mazuri, sio kwa Chama cha Mapinduzi tu, lakini kwa nchi yetu, kwa sababu kama unavyojua Chama cha Mapinduzi ndio kinachotuendesha katika nchi yetu sisi. Kwa hiyo niwapongeze sana na nimpongeze yeye na kamati nzima, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar na marais waliopita, Mzee Mwinyi na Mzee Kikwete, kwa kuweka chama sawa. Kwa hiyo chama kimekaa vizuri, wataendelea vizuri.
Wewe ni mkurugenzi wa Radio Clouds, na hii redio imeanza toka hapo zamani na vijana, na wewe unajua vizuri masuala ya vijana. Sijui kutokana na hiki kilichotokea ndani ya Chama cha Mapinduzi, unadhani kwa vijana wajifunze nini?
Mimi nafikiria ukiangalia Chama cha Mapinduzi kimeendesha mambo yake kisasa. Unaona kimeendesha mambo vizuri, kimeenda kisasa na mkutano umeenda vizuri, wamethubutu, wamefanya kikao ambacho hakijakuwa na ghasia na unaona wamefuata taratibu zote zinazotakiwa za demokrasia. Kwa hiyo na sisi tufundishe kwamba bwana tupigane, tupige kazi kama mnavyoona walivyofanya kazi vizuri wao, na sisi wengine tufuate mfano wa shughuli walivyofanya vizuri. Asante sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.